AM Online TV.
Hii ni taasisi muhimu sana, ni muhimu sana katika uchumi wa Tanzania kwa sababu ndio inayosajili wawekezaji, ndio inayowatia moyo, ndio inayowaelekeza. Sasa mimi ushauri wangu ni kwamba najua mnafanya already, najua mnapokea wawekezaji kutoka nje kwa wingi na wameanza kuwekeza na ni chanzo cha kukua kwa uchumi wetu. Lakini ushauri wangu ni kwamba tuanzishe utaratibu ambao utawapa incentive, motisha, motisha bwana, wawekezaji wa ndani, kwa sababu sekta muhimu sana ambayo inahitaji kuongezewa thamani ni sekta ya kilimo ambayo inaajiri 65% ya Watanzania wote. Wanatakiwa na wizara inafanya jitihada ya kuongeza uzalishaji. Tunatoa mbolea ya ruzuku, tunawapa utaalamu wakulima waweze kuzalisha zaidi, lakini hiyo haitoshi kama hatukupata wawekezaji wa ndani wa kuongeza thamani ya mazao yao. Hiyo ni lazima, yaani ili tutoke hapa tulipo kiuchumi kabisa, lazima wawekezaji wa ndani wawe mobilized, lazima washawishiwe na watiwe moyo wawekeze. Kwa mfano, kiwanda cha kutengeneza unga cha kukoboa na kutengeneza sembe, si lazima mtu atoke China. Wako Watanzania hapa wanaweza. Kwani Bakhresa tulimtoa China? Sasa Bakhresa mkubwa zaidi, lakini unaweza ukafanya wadogo wadogo wakaungana au moja moja katika maeneo kama haya yanayolima mahindi, ukawa badala ya kuuza mahindi Kenya unauza DRC, uuze unga. Kule kwenye korosho ambayo uzalishaji unaendelea kuongezeka, na wao wanasema wana mpango wa kukoboa korosho kufikia tani milioni ifikapo mwaka 30. Hawawezi kufikia hapo, lazima waweke watu wanaowekeza katika viwanda vya kukoboa. Sisi tunatoka kwenye pamba, yaani mpaka leo tunauza marobota, yaani it's the most primitive way of managing economy. Unalima pamba unaipeleka jineri. Jineri ni sio kiwanda. Jineri ni mahali ambapo wanafunga tu, wanatoa nyuzi kwenye pamba, ibaki pamba bila nyuzi, alafu wanafunga robota, alafu unauza Hong Kong. Alafu ukifika Hong Kong wanatengeneza nguo wanaleta, alafu unanunua unasema made in Hong Kong, lakini pamba inatoka Bunda. Unaelewa? Sasa ili tutoke hapo, lazima tuende kwenye viwanda vya nguo, na wala si lazima viwe vikubwa sana. Ukienda India unakuta kuna kitu kinaitwa cottage industry, ni viwanda vidogo lakini viko vingi sana pamoja, wanatengeneza nyuzi, alafu yule anayetengeneza nyuzi anamuuzia yule anayetengeneza nguo. Una add value. Kwa kufanya hivyo utafanya agriculture iweze kupata market ya uhakika, na ukipata market ya uhakika production inaongezeka, poverty inashuka. Hayo nimeyasemea hapa kwenu kwa sababu nyinyi ndio mna encourage investors. Na usiende airport unangojea wa China, nenda ukatafute investors hawa local wako hapa. Ukawaambie mtu kama anaweza kuendesha ginnery hawezi kushindwa kutengeneza nyuzi. Ndio. Anaweza. Tena anaweza kutengeneza nyuzi akaunganisha ginnery, anamaliza kujini alafu anapeleka pamba yake rint, inaenda inatengenezwa inakuwa nyuzi. Yule mwenye nyuzi anamuuzia yule anayetengeneza nguo. Kwa hiyo ile yani ndani mle unaongeza value mpaka unaweza ukafika mahara unaelekea katika kujitegemea in the real sense of the word, kujitegemea na kukuza uchumi. Usipofanya hivyo unafanya uchumi wa kula na kufa. Kwaheri, kwaheri, kwaheri.
AM Online TV.